Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa channel ya Heavenly Music Production. Channel hii inahusika na mambo ya muziki mtakatifu, nyimbo na mambo yote yanayohusu nyimbo za ibada, mambo ya studio, maandalizi yote ya muziki mtakatifu wa kanisa utayapata katika chaneli hii. Sasa leo tunaenda kujadili kuhusu hati za Mtaguso Mkuu wa Vatikano, hati za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano kuhusu muziki mtakatifu. Je, walikubaliana nini kuhusu muziki mtakatifu? Ili sio kila mtu, kila mwalimu wa kwaya anaamua anavyotaka, mara huyu acha kucheza hapa hivi, wewe acha sijui wimbo usifanye nini. Kanisa huwa lina utaratibu wake. Utaratibu wake ndio kanuni hizi ambazo zinapatikana kwenye Mtaguso Mkuu wa Vatikano. Kitabu hiki kinapatikana Basia ya Peramiho pale kinauzwa. Sasa hii sura ya muziki mtakatifu kwenye hiki kitabu cha Mtaguso Mkuu wa Vatikano kwenye sura ya 6 ndio inaelezea kuhusu muziki mtakatifu. Muziki wa kanisa inatakiwa uweje, inatakiwa uandaliweje, watunzi wa nyimbo inatakiwa waweje, jinsi ya kuimba katika liturujia inatakiwa iweje. Kwa hiyo mimi ninakusomea kama ilivyo. Karibu. Mwanzo kabisa wameandika sura ya 6, muziki mtakatifu, umuhimu wa muziki wa kiliturujia. Je, umuhimu wa muziki wa kiliturujia ni nini? Wamesema mapokeo ya kimuziki ya kanisa lote ni hazina yenye thamani isiyopimika inayozidi aina nyingine ya sanaa, hasa kwa sababu kuimba kutakatifu kukiunganika na maneno ni sehemu ya lazima na ya ndani ya liturujia ya sherehe. Hakika kuimba kutakatifu kumesifiwa katika maandiko matakatifu na pia na mababa wa kanisa na mapapa wa kanisa la Kiroma, ambao nyakati hizi kuanzia na Mtakatifu Pius wa 10 wamesisitiza kwa dhati karama na huduma ya kuimba kutakatifu katika ibada ya liturujia. Kwa hiyo muziki mtakatifu utazidi kuwa mtakatifu pale tu uunganikapo na tendo la kiliturujia. Na hisi mmesikia vizuri. Maana utafanya sala kuwa tamu zaidi na kuonesha umoja wa mioyo. Pia utaleta heshima zaidi katika maadhimisho matakatifu. Tena kanisa linakubali na kuingiza katika ibada kwa Mungu mitindo yote ya sanaa ya kweli. Sanaa ya kweli, yani sanaa isiyo na maigizo ya uongo uongo, sio mazingaombwe mazingaombwe kanisani, lakini yenye sifa zinazotakiwa. Kwa hiyo sanaa inayoingizwa kanisani ni ile yenye sifa zinazotakiwa, haiendi kinyume na utaratibu wa kanisa. Kwa hiyo Mtaguso Mkuu unahifadhi kanuni na sheria zilizokubalika na za mapokeo ya kanisa, na pia unalenga shabaha ya muziki mtakatifu ambayo ni utukufu wa Mungu na kutakatifuzwa kwa waamini. Ili kutekeleza kusudi hilo, Mtaguso Mkuu umeamua yafuatayo. Kwanza, umeamua kuhusu liturujia ya sikukuu inatakiwa iweje. Umeamua uandaaji wa wanamuziki inatakiwa uweje. Nyimbo za Kigregoriani na nyinginezo inatakiwa iweje. Pia imeamua nyimbo za kidini za mahali, yani nyimbo za utamaduni wa sehemu inatakiwa ziweje. Je, miziki au muziki ya kiliturujia katika mission inatakiwaje au ihimizwe kivipi? Pia imeongelea ogani ama vinanda na ala nyingine za muziki katika kanisa inatakiwa ziweje au zitumikeje. Na pia hati za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano umeongelea kuhusu wajibu wa watunga muziki wa kanisa, muziki mtakatifu inatakiwa waweje. Sasa tunaanza kusoma hii kwenye liturujia ya sikukuu inatakiwa iweje. Wanasema tendo katika liturujia ya sikukuu, tendo la liturujia hupata kuwa na heshima zaidi wakati linapoadhimishwa katika sherehe kwa kuimba, wakiwepo makasisi na kwa ushirikiano hai wa waamini. Kwa hiyo waumini lazima wawe hai katika kushiriki kwa njia ya kuimba. Kila mtu yani katika kanisani anatakiwa kila mtu aimbe, sio anaimba wanakwaya tu, ndio ushiriki hai huo. Kuhusu matumizi ya lugha, Ibara ya 36 izingatiwe juu ya misa kama ilivyoelezwa katika ibara ya 54. Kwa sakramenti ifuatwe ibara 63, na mintarafu liturujia ya vipindi ifanywe kama isemavyo ibara ya 101. Hazina ya mapokeo ya muziki mtakatifu ihifadhiwe na kukuzwa kwa uangalifu sana. Shule za kwaya Scholae Cantorum zihimizwe hasa katika makanisa makuu. Makanisa makuu yahimize sana shule za kwaya ama muziki, hasa katika makanisa makuu. Aidha, maaskofu na wachungaji wengine wa roho wafanye jitihada ili katika kila ibada iadhimishwayo kwa kuimba, waamini wote waweze kushiriki kikamilifu kadiri ya ibara ya 28 na 30. Nahisi hapo mnasikia walimu mnaoandaa nyimbo, inatakiwa maadhimisho hayo, nyimbo zinazotakiwa kuimbwa, waumini wote waweze kushiriki kikamilifu. Umeona, eh? Sio nyimbo ziwe waumini hata hawajui misa nzima, muumini hajui hata wimbo mmoja. Kuna uandaaji wa wanamuziki. Je, uandaaji wa wanamuziki wamesemaje? Jitihada kubwa ifanyike ili kuhamasisha elimu na mazoezi ya muziki katika seminari, katika nyumba za unovisi za mashirika ya kiume na ya kike, katika nyumba za wanafunzi kama vile vyuo na shule za Kikatoliki, ili kupata elimu hii. Walimu waandaliwe kwa bidii kubwa, kisha watumwe kufundisha muziki mtakatifu. Ikiwa inafaa, uundaji wa taasisi za juu za muziki mtakatifu uhimizwe, wanamuziki, wanakwaya na juu ya wote watoto wapewe elimu halisi ya kiliturujia. Tunaenda sehemu nyingine inaelezea nyimbo za Kigregoriani na nyinginezo. Kanisa anautambua uimbaji wa mtindo wa Kigregoriani. Mtindo wa Kigregoriani ni ile kuimba nyimbo ambazo zina sauti moja. Zina sauti moja, waumini wote, kanisa zima inaimba sauti moja. Kama mkifuatilia nyimbo za nani za masifu au nyimbo pia wanazoimba, mfano kanisa kuu kule Vatican, ukisikiliza utasikia waumini wote wanashiriki kuimba. Kanisa kwa hiyo anautambua uimbaji wa mtindo wa Kigregoriani kuwa ndio ulio rasmi wa liturujia ya Kiroma. Uimbaji wa Kigregoriani au Gregorian chant ndio mziki ambao ni asili ya kanisa yani la Kiroma. Kwa hiyo katika matendo ya liturujia ushike nafasi ya kwanza isipokuwa kwa sababu maalum. Mitindo mingine ya muziki mtakatifu hasa ile itumiayo sauti nyingi, polifonia. Polifonia ni miziki inayotumia sauti nyingi kama tunavyoimba siku hizi kwaya. Tunaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ile ni polifonia au classical music, zote ni polifonia. Ila Gregorian chant ni ile ambayo ni monofonia. Monofonia ni mziki ambao unatumia sauti moja tu kwa waimbaji wote bila kuangalia jinsia. Okay, anasema mitindo mingine ya muziki mtakatifu hasa ile itumiayo sauti nyingi, polifonia, isiondolewe katika maadhimisho ya ibada kwa Mungu, lakini ilingane na roho ya tendo la kiliturujia kadiri ya ibara ya 30. Toleo halisi la Editio Typica la vitabu vya nyimbo za Kigregoriani lichapwe. Tena ni afadhali litayarishwe toleo halisi zaidi kuliko vitabu vilivyochapwa baada ya matengenezo ya Mtakatifu Pius wa 10. Licha ya toleo hilo, bora litayarishwe toleo jingine lenye tuni zilizo rahisi zaidi la kutumia katika makanisa madogo. Umeona eh? Hapo wameongelea huu mtindo wa monofoni au Gregorian chant kwa sababu ni mtindo ambao yani mkiwa mnaimba wote wote mnaimba kitu kimoja, mnajikuta yani mnaingia kwenye roho moja kwa moja, yani mioyo inakuwa yote rasmi kabisa moja kwa moja. Kuna sehemu nyingine inasema nyimbo za kidini za mahali. Kuhusu nyimbo za kidini za mahali, yani nyimbo za utamaduni, wanaita utamadunisho kama za kwetu za Kitanzania. Nyimbo za kidini za mahali za Wakristo wenyeji zihimizwe kwa bidii ili katika ibada mbalimbali za watu na pia katika matendo ya liturujia Sauti za waamini ziweze kusikika vizuri kadiri ya utaratibu na madai ya miongozo. Nahisi mmeelewa. Kwa hiyo nyimbo za traditional hizi, nyimbo zetu za utamaduni pia inatakiwa tuimbe. Kuna muziki ya kiliturujia katika misioni. Katika misioni, muziki wa kiliturujia wanasemaje? Katika nchi kadha wa kadha, hasa zile za misheni au misioni, yapo mataifa yenye mapokeo yao ya muziki ambao yana maana kubwa katika maisha yao ya kidini na ya kijamii. Muziki huu upewe heshima na nafasi inayofaa katika kuyaelimisha mataifa hayo kidini, na pia katika kutengeneza ibada kwa kulingana na tabia yao kadiri ya ibara ya 39 na ya 40. Kwa hiyo katika kuwaelimisha wamisionari juu ya muziki, jitihada ifanyike ili kadiri inavyowezekana waweze kuendeleza muziki wa kimapokeo kwa mataifa yanayohusika katika mashule na katika ibada takatifu. Je, Mtaguso unasemaje kuhusu vinanda, ogani na ala nyingine za muziki? Unasema hivi: katika kanisa la Kiroma, ogani ya mianzi ipewe nafasi ya heshima. Ogani ya mianzi ni vile vinanda vikubwa wanaita pipe organ. Vinanda vile havina biti, havina hata biti, yani wenyewe vipo rasmi kwa ajili ya sala na nyimbo za kiliturujia. Nakwambia katika kanisa la Kiroma, ogani ya mianzi ipewe nafasi ya heshima kama ala ya kimapokeo ya muziki ambayo kwayo muziki huongeza fahari ya ajabu kwa ibada za kanisa na pia huinua roho za waamini kwa Mungu na kwa mambo ya mbinguni. Umesikia? Kwa sababu huinua roho za waamini kwa Mungu na kwa mambo ya mbinguni. Lakini anasema ala nyingine za muziki pia zinaweza kutumika katika ibada kwa Mungu kwa uamuzi na kibali cha mabaraza ya maaskofu ya kila mahali kadiri ya ibara ya 22, 2, 37 na 40, lakini sharti ziwe za kufaa kwa matumizi matakatifu. Umeelewa eh? Lazima ala nyingine hizo ambazo zitaingizwa, yaani tofauti na vinanda zilizoelezewa hapo, lakini sharti ziwe za kufaa kwa matumizi matakatifu au zigeuzwe ili zifae kwa lengo hili. Kumbe kuna ala nyingine hazifai moja kwa moja kwenye maadhimisho matakatifu, lakini zinaweza zikageuzwa zikawa zinafaa kama hivyo. Mfano, niliendaga sehemu moja nikakuta chungu kinaburuzwa hivi kinatoa muziki, lakini chungu kinatumika kupikia, lakini kumbe kikigeuzwa kinafaa kwa lengo hili. Tena zilingane na heshima ya hekalu na zisaidie kujenga uchaji wa waamini, zisiwatoe waumini katika mstari. Pia Mtaguso Mkuu wa Vatikano waliongelea kuhusu wajibu wa watunga muziki, wanamuziki, watunzi wa nyimbo, inatakiwa wafanye nini, inatakiwa waweje. Wanasema watunga muziki wakisukumwa na roho ya Kikristo wajione kuwa wameitwa kustawisha muziki mtakatifu na kukuza hazina yake. Pia watunge melodia zinazolingana na sifa za muziki mtakatifu na ambao unaweza kuimbwa si tu na kwaya kubwa. Kuna nyimbo jamani, kama hakuna kwaya waumini hawawezi kuuimba. Kwa hiyo huku wamehimiza nyimbo hizo ziweze kuimbwa sio tu na kwaya kubwa, bali pia na kwaya ndogo, tena ziwasaidie waumini wote kushiriki kikamilifu. Nyimbo ziwe mpaka waumini wanaweza kuziimba. Maneno yaliyomo katika nyimbo yalingane na mafundisho ya Kanisa Katoliki, zaidi yachukuliwe hasa katika maandiko matakatifu na vitabu vya liturujia na mapokeo pia. Umeelewa? Nyimbo zetu tunazotunga jamani, tupeleke sehemu husika. Mfano kama ni daa, najulikana faza anayehusika na mambo hayo, labda ni Faza Kaombe, inabidi apelekewe. Ukitunga wimbo unampelekea, anaenda kuangalia, je, huu wimbo upo makini, unafaa? Kuna maneno mengine huwa hayafai. Mfano kichwa cha habari tu unakuta kinautoa wimbo kwenye mstari, sijui shetani amefanya nini, sijui nani amefanya nini. Yaani unakuta nyimbo hazimtaji Mungu moja kwa moja, zinadili na mihemko. Kwa hiyo inabidi utunge wimbo, lakini kichwa cha habari tu chenyewe kimvutie mtu, kiwe kina nani marejeo ya nani matakatifu ya kiliturujia na nani na Biblia. Umeona? Kwa hiyo tuzingatie haya jamani, nimewasomea Kwa sababu ninajua wengi hawapendagi kusoma vitabu. Kwa hiyo nitakuwa kwenye chaneli yangu ninawaletea vitabu mbalimbali kuhusu mambo yanayohusu muziki mtakatifu. Pia nitawaletea kila kitu kinachohusu muziki mtakatifu na mambo mengine yanayoendana na muziki mtakatifu wa kanisa. Kama hujasubscribe, ndio muda wako subscribe, maana utapata vitu vingi sana kuhusu muziki wa kanisa. Karibu sana kwenye channel ya Heavenly Music Production.